Tukitaka kufurahi tufurahikie rehma, na rehma ni Mtume Muhammad, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lakini furaha yenyewe iwe ni ya adabu, ya taadhima, udhma, na kufurahikia rahma inaanzia katika sisi wenyewe kwanza, kutoka nyumbani. Hivi unakwenda kwenye hadhara ya Mtume, umevaaje? Umenyoaje? Haipendezi. Umekuja kwenye hadhara ya Mtume Muhammad, unammadih Mtume Muhammad, umenyoa bwenzi. Mtume Muhammad amekataza watu kunyoa denge au mapanki, viduku. Kwa hiyo ukija kwenye hadhara ya Mtume Muhammad jipambe, kwa sababu umekuja kuifurahikia rahma. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wenzetu waliotangulia walikuwa serious na Mtume kiasi kwamba Imam Malik akitajwa Mtume mbele yake taghayyara launu, rangi yake inabadilika. Watu walikuwa serious na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, tukija kwenye maulid tufahamu tumekuja kwenye ibada, na ibada ni ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu yardah, ni jina lenye kukusanya kila lile ambalo Mwenyezi Mungu analipenda na analiridhia. Bila shaka katika maulid, kwa sababu tunasoma Qur'ani, tunamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunahitaji userious wa hali ya juu, kwa sababu ibada inataka utulivu, ibada inataka ukweli. Haifai umekuja kwenye hadhara muda wote una chati tu, sallallahu ala Muhammad, wewe uko bize, haifai. Kwa ndugu zangu, niliona nizungumze kulingana na ujumbe uliowekwa, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Natambua uwepo wa mwalimu wetu Sharifu Abul Hasan, li ahli albayti izzun la yazulu wa fakhrun la tuhitu bihi aluqulu, kafakum ya bani zahra'i fakhran idha ma qila jaddukum ar-rasulu, abukum farisul haija aliyun wa ummukum almutahharatu albatul. Hawa ni watu ambao kwamba dini imepokelewa kutoka kwao. Wanapokuwapo wao mahala, basi hadhara yote ipo chini yao. Ndiyo maana nilipoambiwa kwamba nitasema baada yake, nikamwambia aliyenialika na brother wangu MC kwamba ikiwa Sharifu Abul Hasan atazungumza, basi baada ya hapo hadhara upande wa mazungumzo itakuwa imekwisha, mimi sitosema. Na hivyo ndivyo wanavyotulea hawa mashehe. Ma wasala man wasala illa bihurma wa ma saqata man saqata illa bitarki alhurma. Wa fi riwaya ma wasala man wasala illa bil adabi wa ma saqata man saqata illa bitarki aladabi. Hawakufika makamu ya juu watu wote ambao kwamba wanawaona wamefika katika makamu hayo, isipokuwa walikuwa na adabu na mashehe zao, walikuwa na adabu na walimu zao, walikuwa na adabu na watu wakubwa, na hawakuanguka wenye kuanguka. Yoyote unayemwona ameanguka, ujue katika miongoni ambayo kwamba amemwangusha ni kukosa adabu. Kwa hiyo sisi ama mimi binafsi sijalelewa hivyo. Akisema mtu mkubwa, na hili tunaoandaa hadhara tufahamu maratib na makana ya watu, tufahamu kuna watu wakija wakishasema haifai tena mtu mwingine kusema. Sisi tunaoandaa hadhara, Sheikh Penza, mahali mahali, tufahamu kwamba kuna watu wakishasema hao ndo washasema. Daraja za watu tuzipe, anzilu nasa manazilahum. Kwenye bango letu tumewekewa ujumbe mkubwa hapa, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Al-Anbiya 107. Nilipoona maneno haya basi nikasema mada iwe hii hii, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukupeleka wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa uwe ni rehma lil alamin, kwa ulimwengu zote, kwa walimwengu wote. Alalamul jabarut, alalamun nasut, alalamul mulki, alalamul lahut. Alalamu ziko tano. Kuna alalamun nasut, hao ni rehma kwa Mtume Muhammad, ni mimi na wewe. Alalamul jabarut, ulimwengu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alalamul mulki, alalamul malakut na alalamul lahut. Hao wote ni rehma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili analithibitisha yeye Mtume Muhammad, innama ana rahmatun muhdatun, innama ana rahmatun muhdatun, kasru diai, hakika si vinginevyo mimi rahmatun ni rehma. Wanatusomesha mashekhe hawa kwa sisi wanafunzi, ukiona masdari imekuwa ni habari inafidisha mambo mawili, aljibiliya walmubalagha. Inama ana rahmatun ni masdari ya rahima. Ukiona hivyo ufahamu jambo hilo linafidisha jibilia, maumbile, yani Mtume Muhammad namna alivyo yeye alivyoumbwa na Mungu ni rehma, lile umbile lake ni rehma automatically. Lakini kuna mubalagha, rehma yake imepitiliza ifanane na rehma ya chochote. Innama ana rahmatun muhdatun. Katika hadithi nyingine anasema inni lam ub'ath la'ana wa innama bu'ithtu rahma. Inni lam ub'ath la'ana wa innama bu'ithtu rahma, mimi sikutimilizwa hali ya kuwa ni mwenye mwingi wa kulaani. Ni mwenye kuwa ni mwingi, lazima ufasiri hivyo, eh? Sio la'inun. Akusema la'inun, kasema la'ana, faala kwa mubalagha, kwa sababu Mtume Muhammad ukisema mtume akulani kabisa kidogo kutakuwa na mushkil. Mtume aliwahi kuombea dua watu wengi, dua mbaya, wale mustahziina wale aliombea dua mbaya, Allahumma alayka biquraishin, wale aliombea dua mbaya. Utba ibn Abi Lahab aliwahi kuombea dua mbaya na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimfuata Mtume Muhammad akamwambia, inni akfuru bin najm idha hawa wa billadhi dana fatadalla fabazaqa fi wajhihi sallallahu alaihi wasallam. Alikufuru an-najm idha hawa, afa akamtemea mate Mtume Muhammad, lakini yale mate hakufika katika uso wa Mtume Muhammad. Mtume alimwombea dua mbaya, Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik. Alimwombea dua hiyo, Mwenyezi Mungu, kalban hapo kwa maana ya simba, Mwenyezi Mungu msalitishie huyu simba katika simba wako. Utba aliposikia dua mbaya hii, maapizo ya Mtume Muhammad, alikimbia. Alipofika Sham, sehemu inaitwa Zarqa, akazungukwa na simba wengi, akasema qatalani Muhammadun wa huwa bimakkata, Muhammad ameniua hali ya kuwa yuko Makka. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, inni lam ub'ath la'anan. Kwa hiyo Mtume Muhammad sio mwingi wa kulaani, lakini alikuwa akimfika anawaombea watu dua mbaya. Rehma ya Mtume Muhammad ilianza kuthibiti mbele ya Nabii Allah Adam alayhi salam. Nabii Allah Adam alayhi salam alipokuwa katika pepo, walipewa katazo la kutokukaribia mti fulani katika pepo. Kwa sababu gani? Illa fatakuna min adh-dhalimin. Faazallamahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi, shaytani akawatelezesha. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Kuna maneno Nabii Allah Adam aliyapokea kutoka kwa Mola wake mlezi. Kuna riwaya nyingi. Moja ya riwaya Nabii Allah Adam alayhi salam alitawassal na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lamma tawassala Adam min zallat faza bika wa huwa abaka. Nabii Allah Adam anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni as'aluka bihaqi Muhammadin illa ghafarta li. Allahumma inni as'aluka bihaqi Muhammadin illa ghafarta li. Alitawassal na Mtume Muhammad ili asamehewe makosa yake. Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza, ya Adam, kaifa araftahu wa lam akhluquhu? Wewe umemjuaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa mimi sijamuumba? Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabb, lamma khalaqtani biyadika wa nafakhta fiyya min ruhika rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawa'im al-'arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fa'alimtu annaka lam tudhif ila ismika illa ila man ahabba al-khalqi ilayka wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Anamwambia lamma khalaqtani biyadik, zamani uliponiumba mimi kwa pawa yako, wa nafakhta fiya min ruhik, ukanipulizia roho yako, rafa'tu ra'si, nilinyanyua kichwa changu, faraaitu ala qawaim al-arshi maktuban, nikaona katika nguzo za arshi kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fa'alimtu annaka lam tudhif ila ismika illa ila man ahabba al-khalqi ilayka, nikafahamu wewe Mwenyezi Mungu huwezi kutegemeza jina lako isipokuwa kwa kiumbe ambaye unampenda zaidi kuliko viumbe wako wote. Anamwambia Adam, sadaqta ya Adam. Anamwambia ewe Adam, umesema kweli. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye Nabii Allah Adam, umesema kweli. Walaula Muhammadun ma khalaqtuk, na lau si Mtume Muhammad nisingekuumba wewe. Faqad ghafartu laka bidhalik, nimekusamehe kwa kuwa umetawassal na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hiyo huu ni ujumbe mzito. Jibril baada ya kushushiwa aya hii, Mtume Muhammad anamuuliza Jibril alayhi salam, hal asabaka min hadhihi rahmati shay'un, je, katika hii rehma imekupata chochote wewe? Anamwambia Jibril alayhi salam, anamwambia Mtume Muhammad, anamwambia kuntu akhsha al-aqiba, kuntu akhsha al-aqiba faamintu bi thana'i llahi alayya idh qala dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Rehma ya Mtume Muhammad imempata mpaka Jibril alayhi salam. Rehma hii imekupata vipi wewe Jibril? Jibril anamwambia kuntu akhsha al-aqiba, mimi nilikuwa naogopa mwisho wangu utakuwaje, lakini kwa sababu ya rehma yako nikapata amani kwa kusifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Hiyo ni rehma ya Mtume Muhammad. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wa Nabii Musa alayhi salam, hiyo ni rehma ya Mtume. Watu wa Nabii Musa alayhi salam, wale Banu Quraidha na Banu Nadhir zidi ya Aus na Khazraj, walikuwa wanapambana vita. Walamma jaahum kitabu min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma jaahum ma arafu kafaru bih fala'natullahi ala alkafirin. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hawa vita vikishawelemea watu wa Nabii Musa alayhi salam, baada ya kufa Nabii Musa alayhi salam, walikuwa wanatoa Taurati kuonesha rahma ya Mtume Muhammad. Pale lilipoandikwa jina la Mtume Muhammad, ile kiongozi wao anaweka mkono pale, anasema maneno haya: Allahumma inna nas'aluka binabiyika alladhi wa'adtana an tab'athahu fi akhir az-zamani unsurna ala aduwina wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mwenyezi Mungu akachukua tukio hilo akalipachika katika Qur'an, walamma ja'ahum Kitabun. Anasemaje? Wakanu min qablu yastaftihuna, mahallu shahid, hapa ndipo napataka. Wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, walikuwa hao Mayahudi hao kabla ya kuja Qur'ani au kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yastaftihuna ay yastansiruna, wanataka nusra kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma jaahum kafaru bih, alipowajia Mtume Muhammad wakamkufuru. Fala'natullahi ala alkafirin. Hii ni nusra na rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ujumbe hapa ni mzito, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumaliza akasema, tukitaka kufurahi tufurahikie rahma, tufurahikie rahma. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Tukitaka kufurahi tufurahikie rehma, na rehma ni Mtume Muhammad, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lakini furaha yenyewe iwe ni ya adabu, ya taadhima, udhma, na kufurahikia rahma inaanzia katika sisi wenyewe kwanza, kutoka nyumbani. Hivi unakwenda kwenye hadhara ya Mtume, umevaaje? Umenyoaje? Haipendezi. Umekuja kwenye hadhara ya Mtume Muhammad, unammadih Mtume Muhammad, umenyoa bwenzi, haipendezi. Naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil qazai, Mtume Muhammad amekataza watu kunyoa denge au mapanki, viduku. Kwa hiyo ukija kwenye hadhara ya Mtume Muhammad jipambe, kwa sababu umekuja kuifurahikia rahma. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wenzetu waliotangulia walikuwa serious na Mtume kiasi kwamba Imam Malik akitajwa Mtume mbele yake taghayyara launu, rangi yake inabadilika. Watu walikuwa serious na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, tukija kwenye maulid tufahamu tumekuja kwenye ibada, na ibada ni ismun jami'u likulli ma yuhibbuhu Allahu yardah, ni jina lenye kukusanya kila lile ambalo Mwenyezi Mungu analipenda na analiridhia. Bila shaka katika maulid, kwa sababu tunasoma Qur'ani, tunamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunahitaji userious wa hali ya juu, kwa sababu ibada inataka utulivu, ibada inataka ukweli. Haifai umekuja kwenye hadhara muda wote una chati tu, sallallahu ala Muhammad, wewe uko bize, haifai. Kwa ndugu zangu, niliona nizungumze kulingana na ujumbe uliowekwa, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kama nimepata ni kwa baraka ya Sharifu na mashekhe wote waliokuwepo. Kama nimekosa basi Sharifu naamini baada yangu mimi, kwa sababu atasema yeye ataika sawa pale ambapo tumekungwa, ni kwa sababu ya wanafunzi. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.